Yaani mambo tu yamekuwa mazito. Labda watu wa mji wanasema vile sasa Mama Irene alienda, tutaanzia wapi na tutamalizia wapi? Unajua katika maisha mwanzo ndio huwa mgumu. Wao wanakaa kwa mji huu, kuanza maisha bila Irene wanaona ni magumu. Lakini sasa Mungu alijua ni vizuri amuondoe Irene, ndio sasa wale wako hapa waweze kujua mahali pa kwenda. Kama nahodha, you are looking for the compass, you are looking where you want to go. Huwa tunasema kwamba ni vizuri kutembea upesi, ni vizuri kufika mapema, kwa sababu mapema ndio poa. Lakini mtu ambaye anafahamu mahali anaelekea ana faida kubwa kuliko yule anayetembea na hajui mahali anaenda. Sasa swali ni kwamba wewe ambao uko hapa unajua unaenda wapi? Huyu Irene tumeona alikuwa anaishi na sisi, na sisi tuko na yeye sasa. Sasa yuko wapi? Kweli alienda? Wengine wanashangaa alienda. Hey, Irene yuko hapa, si alienda? Bwana asifiwe. Ni mzaha kweli? Ni uongo kweli? Si Irene yuko? Na si alikuwa hapa hata mwaka jana, hata majuzi alikuwa hapa. Sasa ameenda wapi? Si alienda? Tukalia arudi, akakataa, akasema huko ndio kuzuri, sio? Bwana asifiwe. Haleluya. Hata itafika siku watu watataka ubaki, wewe utawaambia nimechoka. Kila mtu duniani kuna wakati ambapo huwa unachoka. Hata unasema afadhali nikufe. Nani kwetu hajawahi kusema afadhali nikufe? Basi imebakia tu zile hesabu Mungu alikuambia wewe mwenyewe pa ukuitikie nitakufa. Sasa kama imebaki moja, ukisema tutakufa unaenda leo. Kwa sababu kila mtu kuna vile Mungu ametufanyia kwa njia fulani mpaka utaje nambari zako zifike, ndio sasa uwe huru kwenda. Hakuna mtu anatoka hapa duniani bila kukubali ninaenda. Na upende sipende, kuna siku unafika kwa maneno magumu, unasema heri nikufe. Basi inaandikwa amesema 1, zimebaki 20 times ama zimebaki 39. Tena kitu neno lingine litakuja sema, nimechoka, afadhali nikufe, anasema tu. Kuna wale wanahesabu, kuna wale wako na kalamu wanangojea. Sasa ikifika tu ile 40 anasema awe pahali popote, hata akitoroka kwa nyumba. Kwa sababu saa zingine wengine uchungu na kutoka kwa nyumba unasema niende kuota joto ama nitoroke niende mahali shangazi yangu yuko au baba yangu, labda hii kifo itatoroka, inakupata kwa barabara. Bwana asifiwe. So wewe umebaki na siku ngapi? Mara ngapi ile hujasema ukufe? Oh, acha niwachie hapo. Lakini najua umeshawahi kusema. Kuna mtu ambaye yuko hapa hajawahi kusema amechoka, wache ni heri kufe. Basi unajua ile hesabiwa. Sasa inangoja tu ifike namba yako, alafu wewe uende. Kwa hivyo huwezi kusema mtu amekuwa. Wewe mwenyewe hutaki dunia, unataka kwenda mahali Irene ameenda. Lakini najua Irene sasa katika ule ufalme, Biblia inatuambia kwamba yeye ametutangulia. Sasa huko anajua ya huko, tukienda atatukaribisha kwa sababu ametangulia. Wale ambao wametutangulia wako mbele yetu na hakuna siku tutakuwa mbele yao. Wale ambao mabwana wamekufa, mabwana yako ametangulia, yuko mbele. Mwingine alikuwa anauliza, sasa bibi yangu atakuwa wa nani juu? Nikamwambia Yesu alisema, si alisema katika ufufuo hakuna kuoana na kuolewa na kuoa. Sasa akaniuliza, na nitajua bibi yangu? Nikasema, wewe utakosaje kujua yule alikuwa bibi yako? Lakini hatakuwa bibi yako kwa sababu hatakuwa na vifaa vya bibi, atakuwa ni malaika. Hata ukiguzaguza yeye hutampona na vifaa vile alikuwa bibi yako. Kwa hivyo huko hakuna cha kuoana, lakini utajua fulani fulani. Nawaambia philosophy. Bwana asifiwe. Na utajua sababu gani? Unaona yule tajiri aliambia Abraham yule wa kifua, akiambia huyu aende kuambia ndugu zangu watubu. Akaambia hapana, Kuna wahubiri.